Alhamdulillah alladhi la yuhmadu ala makruhin siwa. Wa kuhimidiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake kwa mema yake tuyapendayo na tusiyopenda. Tumesikilia saa ya kukimiwa swala, na tukilitekeleza hilo tutakuwa tumekwenda na barnamiji yetu kwa uzuri. Hii barnamiji nikinena haikupangika, sikuwa naikosoa, lakini ikiwa tulikuwa tumewafikiria watu karibu sita, tuwataka na wao wazungumze na wana haki, ilikuwa isifanywe saa 6, ifanywe saa 1 ya asubuhi, kila mmoja apate kunena. Lakini sasa hakika lililobaki ni kukimiwa na kuswaliwa. Tuwakumbukeni, kuna watu wametoka makwao wataka kurudi. Ni wema mkubwa waliotufanyia kwa kushirikiana na sisi, kisa tuwaweke huwa itakuwa si sawa. Ni haki na ni sawa sawa kila mmoja anene, mimi kama ndugu yangu, na mwingine kama babu yake, na mwingine kama mwanafunzi wake, na mwingine kama muhibi wake. Kila mmoja ana kiu ya kutaka kunena. Sasa ndio tutoe nafasi hiyo, labda tuondoke magharibi hapa, haitakuwa. Tupangeni mambo insha Allah taala, kwa kila anayetaka kitu apate. Ikramu almayit dafnuhu, kumkirimu maiti ni kumzika. Wala hatuneni haya yalionenwa hayana maana, yana maana, tumepata tarikhi yake, na kama yataka kusahihishwa ni masala mengine. Na sasa hatutaki kuyafanya maneno marefu. Kutakimiwa swala, tutaswali dhuhuri, kisa tutaswali maiti. Swali huko wapi mwana ni ruhusa nsalie, usiniambie awe ni ame, masala si wami. Nyinyi zijana zake ndio haki, mimi si mrithi, lakini nyinyi ni warithi, ndio haki kumswalia. Mkimweka ami yenu ni heshima. Mwenyezi Mungu aibariki heshima yenu. Abubakar hapa ameshiria sasa usukani uko kwa mzee. Mimi napenda kuwafahamisha wazi, na hii ni nafasi kubwa na ni fursa kubwa ya kuweka japo jambo moja kuliweka wazi. Sahibu al-maqam ni Al-Habib Said Ali Badawi. Sahibu al-maqam ni Al-Habib Said Muhammad Sharfuddini. Sahibu al-maqam ni Al-Habib Said Abdurrahman Khitami. Sahibu al-maqam ni Said Hassan Badawi Al-Habib. Sahibu al-maqam ni Said Alwi Mzee Mwenye. Sahibu al-maqam ni Al-Habib Said Hussein rahmatullah alayh. Sahibu al-maqam ni Al-Habib Muhammad Ba Hassan. Labda watu waweza kuniambia sasa usukani uko kwangu, mimi si sahibu al-maqam wala si uwezi. Hao wako wapi? Watu watatuambia sasa hao walionena ndio ashabu al-maqam wako wapi? Vijana zao, na nimekwisha kuwapanga kama mzee wa riadha. Mimi ni mzee wa riadha, nitakubali, maanake hakuna mwana wa riadha yote anisikiliao mimi. Sidhani huko waliosikilia miaka 83 katika aila ya riadha. Sasa mkiniambia ni mzee wa riadha, takubali uzee yule uwinga wangu na uzuka wangu, mzee ni mzee. Ashabul maqam, si sahibul maqam, ashabul maqam. Kuanzia Said Ali Badawi, Al-Habib Said Ali Badawi, Said Muhammad Dini Sharif Khitami, Mzee Mwenye, Said Hassan, Said Hussein, Ba Hassan.
Tutamweka mmoja mmoja wamathil wazee wao. Mimi ni mzee, sahibu almaqamu ni kazi, si ana alkabiru faadhimuni, mimi ndo nitukuzani, la, ni kazi. Hapa kuna kazi za kila siku, kila siku hapa ziko kazi. Kuna kazi za kila wiki, kuna kazi za kila mwezi, kuna kazi za kila mwaka. Hizi zitaka kushikwa, hizi zitaka kupekeshwa, na wenye kuzipekesha ni hao niliowataya. Sisi tuwateni mzee wala hadrat nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatia amekusa nitashawiriwa sawa sawa. Na nikinena hili ni kuliweka wazi kwamba kila mwenye twene la damu ya Al-Habib Saleh ni yake hii riadha, awe upande wa kike upande wa kiume. Maana nilipowataya wanaume, pengine mwingine anaweza kutuambia mbona fulani hamo, sababu ni upande wa kike. Wamo, tuna wengi sisi kwa upande wa kike, wafanyikazi, wataalamu, mawakili, tunao, ni yao riadha. Lakini Uhuru akituambia Kenya ni yenu, sio uinuke uende kwa kiti cha chifu sababu Uhuru umetuambia Kenya ni yenu. Huwa wanyiana hizi zitu. Riadha ni ya kila mwenye nasaba ya riadha na kuinasibisha na riadha. Hili lifahamike vizuri. Kuna nasaba na kuinasibisha. Riadha ni ya kila mwenye nasaba, maana yake aliyotukua twene la damu ya Habib Saleh ni mwana wa riadha kwa nasaba, na kwa kuinasibisha twawajua watu kadha wa kadha waliokuwa na alaka na Habib Saleh na Habib Aidarus na Habib Ahmad Badawi na mpaka yeo wako. Ahlan wa sahlan, riadha ni yenu kwa kuinasibisha. Mtu unayo haki kutuambia mwenye mimi Habib Saleh alikuwa ni kadha kadha, mwenye Habib Aidarus alikuwa kadha kadha, na mimi ndo nilikuwa nikifanya kadha. Mwete kijana chako hapa, riadha ni yake, Kenya ni yako, lakini huwezi kwenda kuketi kiti cha chifu. Tutakupa, utapewa. Sisi hatukufahamu chochote hapa riadha, lakini nafahamu si mabohora, si hadharim, si watu wa Kiamu, si Shela, si Matondoni, si Zisiwani, Bajunini, si Tanarifa, si Pokomoni, kote kulikuwa kuna watu hapa wakia wakipokewa, wakikirimiwa. Siku za karamu za riadha wakiingia kina Hasani Ali Mrisi, sijui nani mabohora, wenyewe wakiingia wakipika hapa. Busara ya Al-Habib Saleh aliweza kuwavuta watu wote, na sisi tuwaambia, na nyinyi ni mashahidi, riadha ni yenu kwa kujinasibisha na kwa kinasaba. Ashabu al-maqam ni hao niliowataja, tutaketi nao apendao. Kiwa mtu na tahafudh hatutamgilia. Afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, utawalazimisha watu mpaka waamini, lakini ujue ni yako, na kama hungii mpaka liwe hili au hili, tuambie. Mtu yote tumwambia, madamu uko hapa na aliyoko nje, sisi ni fakhri yetu. Wama ana bitaridil mu'minin, sisi hatutofukuza waumini, twawataka, lakini kwa nidhamu na kwa dasturi. Alokiswalisha nayo haki ya kuswalisha, alokisomesha una haki ya kusomesha, alokifanya alokilifanya unayo haki, kwa nidhamu na dasturi. Sitaki kuyafanya marefu, lakini nadhani nukta hii ieleweke vizuri. Mimi hapa niliopo kweli ni sahibu al-maqam, Na mpaka sasa natoka nyuma na waona vijana hawa wangu wote wote ni vijana zangu, hakuna siokuwa kijana changu hapa, baina kwamba ni kijana changu mubashara na ni kijana changu kwa ni ammi au ni khali au ni mfano wake. Wana haki ya kumsikiza mkubwa wao. Laisa minna man lam yuqir kabirana, si katika sisi asomuheshimu mkubwa wetu, na ule mkubwa naye akamrahamu alikuwa mdogo. Hii ndio mabda ya hapa. Wewe ni kijana, muheshimu mtu mzima, huna mtu mwingine, huna nafasi ya kunena mimi na watu wangu. Watu wako ni mimi, mimi ndiye mzee wako. Mtu apende aize, mimi ndiye mzee na wewe ni kijana. Ndio ushitaki kwa mzee wako, lia. Bila namna hiyo tutakuwa hatuendi sawa. Na alhamdulillah, vijana wako taani, vijana wako kwenye taa. Na Allah Allah, ndugu zangu, ndugu zetu, mlikuwa kutushiriki sisi katika msiba hunu, Mwenyezi Mungu atawajaza kheri. Msitutupe, tushikane. Hakuna ambaye kwamba hana alaka hapa na Habib Saleh hapa, hakuna hata mmoja. Si Pate, si Siu, si Rasini, si Pokomoni, si kwa Orma, si mpaka Tanzania, mpaka kote, hakuna sokuwa na alaka na Habib Saleh. Tusikate hii alaka. Riadha ni yenu. Kimu swala, tukisa kuswali tutasalia maiti, na nimetukua ruhusa. Hili ni darasa, kila kitu kina wenyewe. Ahaqu nasi bil imama, ahaqu nasi bis salati ni wenyewe wale vijana. Akaya yoyote katika vijana akatuambia mimi nitasalia mwenyewe, ni haki yake. Mimi ni ndugu, ndugu harithi mbele ya kijana. Mimi ni mahjub, lakini heshima yao. Mwenyezi Mungu awabariki vijana. Haya, tukisa hapo tutakwenda kuzika, na kama sura tulioambiwa tumefanya kitu ni kichache sana, wala tuneni si kiasi chenu. Tukinena si kiasi chenu huwa tumewadharau, lakini ni kitu hakitatekeleza wajibu tuliofikiria. Mtusamehe na mtusitiri. Na wale ambao kwamba labda baada ya kuzika tu mubashara wataka kwenda zao, ni ruhusa. Wewe muhdharu umeniambia udhuru sasa yao hapa. Naam, hilo likimbilialo huko halitapinga ukitoketi kwenye tausia mathalan. Ruhusa mzee kukutakia kwa ndugu zako na mwingineo katika sisi yule yule akiwa na udhuru. Mtume alikuwa desturi yake wayaqbalu almadhira, alikikubali udhuru. Basi tutasali, tutakwenda kuzika na tuwe ni wapoe, kusipigwe mayowe. Sisi mara nyingi hatuna ila tuchenda kumtukua maiti, fujo, sala ala nabii, sala, tuwe ni wapole, alaikum bisakina. Kisa tutarudi hapa, tutakwenda zetu. Na wale ambao kwamba walikuwa wamefikiriwa na wao watashirikiana na sisi kwa qaulan wa fi'lan wa shi'ran. Hali ni hizi, na tuambie tuwape lini? Hayapeleki tena, lazima tusameheane.